Bongo5, home of entertainment.
Waheshimiwa waandishi wa habari, habari ya mchana. Karibuni ameripotiwa Kamanda Sirro, naamini alinukuliwa sawasawa akiwa Mbeya, anasema amepiga marufuku wanasiasa kujadili masuala yanayomhusu Tundu Lissu na kujadili watu ambao aidha wanasadikiwa au wanashukiwa kwamba wameshiriki jaribio la kumuua mwanasheria mkuu wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa nimefikiri ni muhimu kumkumbusha Sirro, Inspector General of Police, IGP ni kamanda wa polisi, sio kamanda wa raia. Hana mamlaka ya kutoa amri wananchi wajadili nini na nini wasijadili. Mamlaka hayo hana, na nitafafanua. Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki na fursa ya wananchi kutoa maoni, kuzungumza mawazo yao na kubadilishana habari. Ndio ibara ambayo inawapa wananchi na nyinyi waandishi wa habari kufanya kazi yake katika nchi, pamoja na sheria nyingine, lakini ibara ya 18 ndio msingi wa hasa kwa nini wananchi wana uhuru wa kupashana habari na kuwa na uhuru wa mawazo. Kamanda Sirro anaongozwa na sheria kadhaa, lakini kubwa ni sheria inaitwa Police Force and Auxiliary Services Act, sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, moja ya sheria. Lakini msaafu ambao anaotumia unaitwa General Police General Order, PGO. Kwa kwenye jeshi la polisi ni sheria maarufu sana, wao wenyewe wanaijua. Ndio inasema Kamanda Sirro anamwamuru nani, nani hawezi kumwamuru. Sasa huko anaweza kuamuru askari wake wasijadili au wasifanye mjadala fulani au wafanye parade wafanye nini, lakini kwamba polisi anaweza kujadili raia, kuamuru raia, mamlaka hayo hana. Hana mamlaka hayo kwenye sheria wala kwenye kanuni. Kwa hiyo wakati huu ambapo wanasiasa, wanasheria na wananchi wa jimbo la ambalo Mheshimiwa Lissu anatoka wanajadili juu ya mustakabali ya mtu ambaye wanamuhusu, Kamanda Sirro anapaswa yeye ndio anyamaze. Kama kuna mtu wa kunyamaza hapa, sio wanasiasa, ni Sirro. IGP anyamaze, afanye kazi ya upelelezi. Kitu cha pili Sirro kwake amepeleka watu mahakamani. Lakini kuambia wananchi wanyamaze kwenye mitandao ya kijamii, wanyamaze kwenye vijio wanavyozungumza ni kinyume cha sheria na anakiuka masharti ya ibara ya 18 ya katiba, na anafanya vitu ambavyo vinafanya tukose zaidi imani na jeshi la polisi, ambayo tayari kusema kweli wananchi wengi wameanza kupoteza imani hiyo. Angeweza kufanya hivyo kama mtu ambaye anahusika na jambo hili pengine ni askari wake. Kama alikuwa amepigwa risasi zile ambazo Tundu Lissu alipigwa, alingekuwa askari wake, angeweza kuamuru askari wenzio wasijadili, lakini alopigwa ni mwanasiasa. Tundu Lissu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tundu Lissu ni rais wa chama cha mawakili hapa Tanzania. Tundu Lissu ni mwanasheria mkuu na mshauri mkuu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Unaachaje kumjadili? Aliopigwa risasi kwenye gari lake zaidi ya 30 pale Dodoma, hakuwa mbuzi, alikuwa ni mtu. Kwa nini tusimjadili? Wapi Kamanda Sirro anapata mamlaka ya kusema si actually alipaswa achukue advantage ya mjadala wetu? Sisi wanasheria, huyu rais wetu anapaswa achukue advantage, ni sehemu ya upelelezi. Watu wakiongea ndipo ambapo unapata taarifa kwamba okay, kumbe wanazungumza aliyemshuti pengine ni fulani, pengine ni fulani, pengine ni yule aliyemtolea silaha Nape, au pengine ni mtu ambaye alikuwepo kwenye tukio hilo. Hizi taarifa sisi ambazo tunazoongea zinapaswa kuwa za faida kwake. Hilo jambo moja. Lakini mtakumbuka kabla ya kupiga marufuku hiyo huko Mbeya, kwenye ziara hii ambayo anaendelea nayo, alisema watu wanaojua taarifa za watu wanafanya uhalifu wampelekee. Sasa taarifa hizo tutapeshana vipi habari tumpelekee bila kuzungumza? Mimi nikizungumza na wewe na wewe ukizungumza na mimi, tutapeana habari, unajua okay, anayehusika na jambo hili ni fulani, basi tuende kumpelekea Kamanda Sirro habari. Tutampelekeaje habari kama anatuzuia tusijadili? Masuala haya ambayo wanayafanya jeshi la polisi kwenye namna nzima wanavyohandle kesi ya kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu yanaongeza mashaka zaidi Juu ya wao kama watakuwa kweli impartial, hawatakuwa na hila katika kufanya upelelezi huu. Tuliamini wao wangenyamaza, wafanye kazi yao kimya. Ni kweli Inspector General of Police IGP ndo msemaji wa jeshi la polisi, lakini huji kusema tu kila kitu. Tunategemea aje kutuambia amemkamata mhusika au wahusika amepeleka mahakamani, lakini sio aje kutuambia tunyamaze. Hiyo haikubaliki. Haikubaliki. Lakini kikubwa sana kwa hapa fahamu na nafahamu Sirro ni mwanasheria mwenzangu, aelewe kwamba mamlaka hayo angalau kisheria hana. Lakini ukitoa sheria hata busara tu, huyu mtu yuko kitandani anaugulia madonda chungu mzima ambayo wamemsababishia hawa waliojaribu kumuua. Badala ya jeshi la polisi kukonsolo rather kutoa faraja kwa wale ambao wameathirika na tukio hili, ikiwemo wanasiasa ambao ni viongozi wenzie, ndio anzina anawapiga marufuku. Kwa sio swala la sheria, hata busara inataka watu mjadala huu uendelee zaidi, ili watu watoe vifua vyao vifunguke, wawe na relief na hofu iondoke baina ya wanasiasa ambao inaonekana sasa hivi wanawindwa kwa bunduki. Sasa nini rai yangu kwa raia, wananchi, wanasiasa, wanasheria na watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na tukio hili la Tundu Lissu? Ni kwamba msimsikilize Sirro anaposema msijadili. Msimsikilize kabisa, jadilini. Hamvunji sheria wa kujadili nani amemuua, amejaribu kumuua Tundu Lissu. Hakuna sheria inayovunjwa. Msiingilie upelelezi wao, sawa. Msiwazuie kufanya upelelezi, sawa, lakini kujadili, jadilini. Jadilini kwenye mitandao ya kijamii, jadilini kwenye mazingira ambayo mnakuwa ya kazi, yaani kila mahali ambapo mnaweza kujadili, msirudishwe nyuma hata kidogo. Jadilini. Mimi nafikiri ni hayo tu sana.
Bongo5, home of entertainment.